Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ally Mohamed Shein amewaongoza wananchi katika hitima ya marehemu rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume aliyeuawa Aprili 7 mwaka 1972. Mwandishi wetu ameandaa taarifa zaidi.
Hizo mara punde tunazo zilipotokea asili, naweza kusema, lakini mambo mengi ambayo yalikuwa yametufanya kwamba mtihani kwetu sisi ilikuwa. Kwa hivyo sasa hivi yeye alikuwa na wakuu wa mikoa, alikuwa na wakuu wa wilaya, lakini alihakikisha mwenyewe.
Hitma hiyo imefanyika afisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Zanzibar, iliyohudhuriwa na wananchi na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na viongozi wa dini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallam. Allahumma athibna bimahdi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min al-Qur'anil azim.
Miongoni mwa viongozi hao ni makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyemwakilisha Rais John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mkuu wa Majeshi ya Tanzania Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali na mabalozi wa nchi za nje waliopo Tanzania. Baada ya dua, viongozi hao wameweka mashada ya maua katika kaburi la marehemu Karume liliopo pembezoni mwa jengo la afisi kuu ya CCM Kisiwandui. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza baada ya kushiriki dua hiyo, amewaomba viongozi na wananchi wa Tanzania kushirikiana kwa pamoja kulinda muungano ulioachwa na waasisi wa taifa hilo akiwemo marehemu Sheikh Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Nyerere. Aidha, amesisitiza wananchi kutenga muda wao na kuombea dua viongozi wote waliotangulia mbele ya haki kama njia ya kukumbuka mchango mkubwa waliotoa katika kujenga msingi wa maendeleo ya taifa.
Baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nafanya ziara ya wiki nzima, napita visiwani kote Pemba na Unguja, ili kusisitiza maendeleo, kusisitiza mshikamano, kusisitiza amani na utulivu na yale yote mema na wazee wetu ambao sasa wametutangulia mbele za haki. Watanzania wote wa bara na visiwani watuunge mkono katika kusimamia kwa muungano huu unadumu, ili tuzungumze lugha moja, tufanye maendeleo ya pamoja, tuendelee kulinda amani na utulivu nchini kwetu.
Nikiripoti mimi ni Swetu Amur wa ZBC.